Nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Rais wetu, jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunileta kwenu ili tuweze kushirikiana kumsaidia katika sekta hii ya ujenzi. Naendelea kumshukuru sana rais wetu kwa imani yake kwangu. Lakini vile vile nitumie fursa hii kupongeza jitihada hizi za kuimarisha umoja na mshikamano wa wahandisi wanawake. Niwapongeze pia kwa kuwa na utaratibu wa kukutana pamoja kila mwaka. Hili ni jambo jema na linajenga ustawi mzuri kwa wahandisi wanawake katika umoja wenu na kwa sekta nzima ya ujenzi na nchi yetu kwa ujumla. Nawapongeza tena kwa umoja na mshikamano huu. Nimekuwa na matumaini zaidi nilipokuja nikakuta hata mikakati ambayo tutakubaliana katika kongamano hili, pamoja na mimi kuwepo, lakini kwa sababu tunataka tufanye mikakati ambayo itanufaisha muungano kwa maana ya bara na visiwani, pia uwepo wa katibu mkuu kiongozi, mjione mna bahati ya kipekee. Yapo masuala hapa ameshayasikia na atayasikia ambayo tutasaidiana kuhakikisha anaenda kwenye utekelezaji. Kwa katibu mkuu kiongozi, hakika chapter hii ya wanawake, wewe kuwepo miongoni mwao, hiyo pia ni hatua kubwa sana ya mafanikio. Hongereni sana wanawake wahandisi. Nimefahamishwa kuwa kongamano hili linaambatana na utoaji wa tuzo kwa wahandisi wanawake waliofanya vizuri katika sekta hii. Tuzo zijulikanazo kama Mama Mhandisi Awards. Nimefurahishwa na suala hili la tuzo, kwani ni njia mojawapo ya kutiana moyo na kuhamasishana ili kila mwaka na kila mmoja wenu ajione ana fursa sawa kuwa anaweza kuongeza bidii katika eneo lake na kutambulika katika jamii kupitia kongamano ambazo mnazifanya kila mwaka. Niwashukuru kwa mwaliko ambao mmenipatia leo jioni. Ningefurahi baada ya ratiba za mchana kuweza kushiriki kwenye hafla ya tuzo, lakini nimekuja Dar es Salaam specifically kwa ajili ya shughuli hii ambayo mmeniomba ya kufungua kongamano. Mara tu baada ya hotuba hii itabidi nirudi Dodoma ili niweze kuendelea na kamati za Bunge. Kwa na mimi kwenye kujitoa kwa ajili ya chapter hii ya wahandisi wanawake, na mimi nitaendelea kujitoa kwa hali na mali kama nilivyofanya leo. Wahandisi wanawake oye! Ndugu wahandisi, pia niwapongeze kwa kuchagua kauli mbiu sahihi kwa kongamano hili la mwaka huu isemayo "Harnessing the Strength of Women Engineers to Drive Progress Towards a Sustainable World." Natambua wapo wahandisi wanawake ambao wamejiajiri, ingawa ni wachache sana kama ilivyotanguliwa kusemwa. Wapo wanawake makandarasi kwa maana contractors, wakina Ibra na wengineo ambao nimewaona humu. Wapo washauri elekezi kwa maana ya consultants, na mnatekeleza kazi zenu kwa weledi. Serikali tunajivunia sana jitihada zenu, na serikali inatambua mchango mkubwa wa wazawa, na kupitia mkakati wetu wa local content ya kuwezesha makandarasi wazawa ambao tayari umekamilika na tumeanza utekelezaji wake, tunategemea mambo makubwa yataweza kufanyika ya kuwawezesha consultants, companies na contractors. Na katika hili, kwa vile nimepata fursa, naomba nizungumze machache kama ifuatavyo. Kwa upande wa IT, CRB, CRB wapo leo? Hawapo. ERB namuona mwenyekiti wetu wa ERB pamoja na Registrar Kaviche, lakini ASET nimefurahi kuona wamewakilishwa na mama yetu mhandisi Paranjo. Lakini nitoe changamoto kwa taasisi hizi IET, CRB, ERB na ASET na wengine ambao mko affiliated.